Ni furaha ya baadhi ya mamalishe wa wilaya Namtumbo mara baada ya kupokea mitungi ya gesi 50 kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda, ikiwa ni sehemu ya uungaji mkono wa jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Akikabidhi mitungi hiyo, katibu wa UWT wilaya Namtumbo Tumwitikege Sanga amesema mpango huo utasaidia akina mama lishe wengi kuboresha mazingira ya biashara zao, huku akiwataka mama ntilie hao kuwa na matumizi endelevu ya nishati hiyo.
Lengo ni kuendeleza ile sera ya Mheshimiwa Rais ya kutokomeza nishati chafu na kutumia nishati safi ili kumkomboa mwanamke kuepukana na madhara ya nishati chafu. Kwa hiyo mama aliliona hilo, akatafuta hiyo mitungi ya gesi akatupatia, tuwapatia hao wanawake ili waweze kujikomboa kwanza kiuchumi, lakini pia watumie nishati safi na salama kwa afya yao, lakini pia kwa biashara yao. Kwa hiyo tunaona kila mdau anapambana kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatumia nishati iliyo safi na salama. Lakini pia ninawaasa sana au mama ntilie waliopata leo kwamba wakitumia hii gesi imeisha, sio mtungi wakauweke. Hilo sio kusudi la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ikiisha gesi basi weka. Lakini pia ombi letu, ikimpendeza mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba hii gesi iwe na ruzuku, angalau bei ya gesi ipungue. Kwa sasa gesi kujaza mtungi tunatumia shilingi 25,000. Hawa mama ntilie kuna wengine mtaji wao hata shilingi 25,000 haufiki.
Hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mamalishe hao waliopatiwa mitungi hiyo, pamoja na kutoa shukrani kwa UWT na kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamesema mitungi hiyo itasaidia kuboresha biashara zao, kwani sasa wanatumia kuni na mkaa ambavyo haviwawezeshi kutoa huduma kwa haraka.
Majina naitwa Mwanaharusi Kachepa Mwale, natokea wilaya Namtumbo vijijini Lusewa. Shukrani za kutosha kwa mama yetu Mary Pius Chatanda kwa pongezi aliyotutolea majiko ya gesi. Kwa tunapoteza wateja wengi kwa sababu ya kuwasha kuni au mkaa, muda mwingine mkaa unasumbua, umeloa mvua, lakini leo tutakuwa tuna unafuu na hela nyingi itakuwa haitupiti kwa sababu ya huduma ambayo tumeipata ya majiko safi. Tutakuwa tunawahudumia wateja wetu chakula kizuri na cha moto kwa muda wote.
Kwa majina naitwa Maimuna Abu Ngonyani, natokea kata na Mabengo. Napenda kumshukuru mama yetu Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, kutuwezesha mamalishe wilaya ya Mtumbo kutupatia mitungi ya gesi. Hivi itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana mamalishe. Tunamshukuru sana sana, na tutaungana na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake aliyetamka kuwa anataka kutokomeza matumizi ya kuni.
Kwa majina naitwa Siwetu Rashid Chowo, natokea kata ya Luchili, kijiji cha Namanguli. Tunakushukuru Mama Mary Chatanda kwa kutuwezesha kutupatia nishati bora za kutumia kwa sisi mamalishe, mama nitilie, na kuturahisishia kazi, kufanya kazi kiurahisi bila kupata madhara yoyote kwa sisi mamalishe.
Ninaitwa Ana Samson Lugala, ninatokea Namtumbo. Ninamshukuru Mary Pius Chatanda ambaye ametuwezesha sisi wanawake nasi kupata majiko. Maana tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunapika kwa shida kwa mkaa, halafu wateja wenyewe walikuwa wanakula kwa shida kwa sababu wanapata moshi na mahala pengine chakula tunachelewa kupika. Lakini tunashukuru sana hata Mungu aliyekutumia kutuwezesha sisi wanawake, kutuwezesha kwa hivi sasa tunapika kwa raha, yani wateja wanakula kwa urahisi, kwa rahisi sana. Tunashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia za mwaka 2023, idadi ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia imekuwa ikiongezeka kwa kiwango kidogo kutoka asilimia 1.5 mwaka 2010 Hadi kufikia asilimia 6.9 mwaka 2021, huku mpango wa serikali ni kuhakikisha kuwa asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter au X ni Toka Zamani TV underscore TZ.